Je, nguzo za Uislamu ziko ngapi bwana?
Nguzo za Uislamu ziko tano, Sheikh.
Ziko tano.
Haya.
Na nguzo za imani?
Nguzo za imani zipo saba.
Saba.
Haya.
Ziko saba kabisa. Nguzo za Uislamu ni nini?
Nguzo za Uislamu kwanza mwenyewe kuwa Muislamu.
Nguzo za Kiislamu mimi nafahamu mimi ziko tano.
Ziko tano. Hapo brother?
Ni hizo hizo kama alizosema ndugu yangu.
Tano. Na nguzo za imani ziko ngapi?
Na za imani hapo yani nahisi hivyo, yani tano hizo hizo hazijazidi sana.
Unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Saidi Hamisi Dibwe.
Saidi Hamisi Dibwe. Wazee wa mtaa wenyewe.
Tunashukuru Mungu ndio hivyo hivyo tu, si ndio Waislamu wenyewe bwana.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Shalba OnlineTV. Langu jina ni Ibrahim Musa Yulad. Leo hii niko nimeshika microphone ya Shalba OnlineTV. Tuko mtaani maeneo ya Kinondoni hapa ambapo leo hii tutajaribu kuzunguka na baadhi ya waumini wa dini tukufu ya Kiislamu na hata wanajamii kwa ujumla, tukiwa tuna maswali mawili matatu. Moja kati ya maswali haya yatalenga katika nguzo za Uislamu na swali lingine italenga katika nguzo za imani. Tutaweza kupata majibu kutoka kwa wale ambao tutakutana nao mtaani leo hii maeneo ya Kinondoni, mkabara kabisa na Mkwajuni hapa kituo cha Mkwajuni. Twende tukapate maswali mawili matatu kwa baadhi ya watu ambao leo hii tutawakabili kwa ajili ya kujuzana kwa namna moja ama nyingine kupitia njia ya maswali. Kipindi hewani ni kipindi cha Naam, mtazamaji wa Shalba OnlineTV, kama nilivyokujuza hapo awali ya kwamba leo hii tuko mtaani na swali kubwa ambalo tutaenda kuliuliza ni moja kati ya maswali mawili ama matatu, na kipindi hewani ni elimu mtaani. Tuko tunaangazia kunako elimu mtaani, lakini njia zaidi ambayo tutaitumia kwa siku ya leo ni njia ya maswali, ambapo tutajaribu kuwapata baadhi ya wawili watatu ambao wako mtaani hapa, hususan Mkwajuni hapa ama maeneo ya Kinondoni, na kujaribu kuulizana nao na kufahamu mambo tofauti tofauti kwa njia ya maswali. Shalba OnlineTV ni channel miongoni mwa channel kwa namna moja ama nyingine zinatoa huduma kwa kupitia mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Kwa hiyo tutalenga na kuuliza maswali ambayo yanagusa moja kwa moja jamii za Kiislamu. Hebu twende katika kipindi hiki cha elimu mtaani. Tuko maeneo ya Kinondoni mkabala na kituo cha Mkwajuni. Pembezoni yangu hapa niko na brother Sheikh Maalim, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema lakini?
Alhamdulillah.
Khairi.
Allah, khairi khairi ndugu.
Unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Sharif Al-Kasim.
Bila shaka ni Muislamu kaka.
Naam.
Mashaallah, na tuko na mkabala na msikitini hapa, bila shaka ushaipata swala ya alasiri au sio?
Naam, nishaipata swala al-asri. Ndio.
Ukiwa bwana Sharifu, unajua elimu na mtaani ndio kipindi ambacho kiko hewani hivi sasa kupitia Shalba OnlineTV. Hivi ndugu yangu, nguzo za Uislamu ni ngapi?
Nguzo za Uislamu zipo tano.
Ziko tano.
Ziko tano.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Aupo katika wale ambao wanasema ni kulingana na idadi ya nguzo za msikitini?
Hao ni maneno tu ya mtaani tu ya unajua maneno ya vijiweni vijiweni, lakini nguzo za Uislamu ziko tano.
Kwa wale ambao wanasema ni kulingana na idadi ya nguzo za msikitini, ukikuta msikiti una nguzo nyingi, basi ndio nguzo za Uislamu, wanakosea kwa kiasi fulani.
Hao wanakosea na pengine na je ugumu hata wale ambao hawajui na wanazania labda ndio hivyo ndo sahihi, lakini kiukweli wanakuwa wanakosea.
Mashaallah. Nguzo za Uislamu wanasema ziko tano.
Nguzo za Uislamu ziko tano.
Na tunaambiwa pia kuna nguzo za imani. Je, ziko ngapi?
Nguzo za imani ziko sita.
Ziko sita.
Ziko sita.
Tuanze na nguzo za Uislamu. Nguzo za Uislamu ni ngapi na ngapi kwa kuzitaja, ama mbili tatu?
Ya nguzo ya kwanza ni kutoa shahada mbili, na nguzo ya pili ni kusimamisha swala tano, nguzo ya tatu kutoa zaka, nguzo ya nne kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na nguzo ya tano kwenda kuhiji Maka kwa mwenye uwezo.
Asante sana. Mtazamaji wa Shalba OnlineTV, niko na brother Sharifu hapa ambaye ametujuza nguzo za Uislamu. Ametaja moja baada ya nyingine. Na nguzo za imani ni ngapi ulivyosema?
Nguzo za imani ziko sita.
Ziko sita. Ya kwanza au mbili tatu, hata kama zote zitakujia sasa hivi tujuze.
Nitataja mbili tatu. Ya kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ya pili kuamini malaika wake, ya tatu kuamini vitabu ambavyo wamewashushia mitume, na ya nne kuamini mitume wake. Naam.
Asante sana ndugu yangu. Unadhani kwa nini baadhi ya jamii ya Waislamu mambo kama hayo hawayajui?
Jua dini yao. Ukiangalia hata sasa hivi utakuta watoto, yani mtoto anazoeshwa kupenda chuo au kwenda madrasa kwa ajili ya elimu ya dini, lakini kuna muda akifikia unakuta wanaacha chuo, na asilimia kubwa familia nyingi sana zimekuwa si zenye kuhimiza, ni familia chache sana. Kama utafanya uchunguzi mitaani utakuta asilimia kubwa watoto wakishafikia umri fulani unakuta yani masala ya chuo tena unakuwa hayana mpango nayo. Kwa hiyo kitu hichi kinakuwa kikweli mwamko ni mdogo sana, ndio maana unakuta asilimia kubwa watu wengi vitu kama hivi ambavyo ni muhimu kuvijua vinavyohusu dini yao inakuwa ni vigumu sana kwao kuvijua.
Nikushukuru sana ndugu yangu. Kwa jinsi ulivyonijibu nimefurahi sana na umeweza kututajia nguzo mbili tatu. Unajua kuna mtu unaweza ukamuuliza akakwambia tu ziko kadhaa, lakini hata kuzitaja pia ikawa ni ngumu. Kwa niaba ya Shalba OnlineTV, mimi nikuombe upate kinywaji kimoja na Shalba litachukua jukumu hilo la kuweza kulipia. Sawa ndugu yangu?
Shukrani sana.
Kama sitakuwa nimekukosea radhi, basi pata kimoja tu, kikombe kimoja.
Aya, amna radhi.
Shalba watawajibika kulipia.
Shukrani sana. Shukrani sana, asante mjazira.
Asante sana brother.
Khair.
Shukrani sana. Mtazamaji wa Shalba OnlineTV, brother, endelea hapo. Mashe, salamu alaykum.
Wasalamu kwema, alhamdulillah.
Kwema jamani? Kheri kabisa. Asante jamani, naombeni nitukae kidogo hapo.
Karibu, karibu Sheikh, karibu.
Kwema brother.
Kwema, alhamdulillah.
Bwana samahani, unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Bwana Ahmad Zuberi Musa.
Ahmad Zuberi Musa.
Musa. Naam.
Nimetoka kupiga story mbili tatu na brother Sharifu hapo.
Na
Ahmad Zuberi Musa ni Muislamu bila shaka.
Muislamu bila shaka.
Mashaallah.
Naam.
Je, nguzo za Uislamu ziko ngapi bwana?
Nguzo za Uislamu ziko tano, Sheikh.
Ziko tano.
Haya.
Na nguzo za imani?
Nguzo za imani zipo saba.
Saba.
Haya.
Ziko saba kabisa. Nguzo za imani ziko saba. Ngoja tuangalie kwenye kamera kule, maana kameramani kagoma kuzunguka hivi. Si ungezunguka tu kameramani bwana, mbona unatusumbua? Nguzo za Uislamu umesema ziko tano.
Zipo tano, naam.
Na nguzo za imani
Nguzo za imani nimesema saba, lakini na wasiwasi na nililolisema katika nguzo ya imani.
saba saba. Kwa nini una wasiwasi nazo?
Ndipo sidhani kama itakuwa ni saba. Ile wakanalo sana.
Asante sana.
Ndio.
Unaweza ukanitajia moja ama mbili katika nguzo za Uislamu?
Nguzo za Uislamu moja au mbili. Nguzo ya kwanza katika Uislamu kuamini.
Kumwamini.
Kuamini Allah.
Ya pili.
Kuamini kwamba kuna siku ya mwisho. Kumwamini.
Hizo ni za imani au za Uislamu? Hizo ni za imani au za Uislamu?
Umeniuliza nguzo tano za Uislamu.
Za Uislamu. Ambapo ya kwanza umesema
Kumwamini Allah.
Ya pili? Brother Ahmad, hapa mimi na wewe tutachemka. Yaani kuanzia mimi mpaka watazamaji kule ataonekana hasa pale ambaye hajui ni mtangazaji au ni Brother Ahmad. Nguzo za Uislamu ziko tano.
Bila na ndio.
Ya kwanza umesema ni kumwamini.
Kumwamini Mwenyezi Mungu, ndio.
Kumwamini Allah. Na ya pili?
Ya pili nimesema kuamini kwamba kuna siku ya malipo, siku ya mwisho, siku ya malipo.
Ya mwisho au ya malipo? Kwa elimu yangu mimi ndogo, hizo ni nguzo za imani.
Ndio. Nguzo za imani. Aha.
Kwa elimu yangu mimi ndogo.
Nimechanganya.
Kwa hiyo labda ngoja na mimi nikagugo, maana unajua nimegugo haraka nikasema ngoja niingie mtaani.
Bila shaka hapana. Na wewe uko sawa.
Niko sawa. Nguzo za Uislamu ziko tano kama ulivyotujuza ni sahihi, na nguzo za imani ulisema ziko saba. Tutalifuatilia.
Au watazamaji pia watatuambia kwenye comment ziko ngapi. Kwema, lakini ndugu yangu, unadhani changamoto kubwa hasa iko wapi kwenye vitu vidogo vidogo kama hivi ambavyo vinahusiana na dini yetu, watu wengi tunakuwa hatuvijui?
Kwema, alhamdulillah. Changamoto nafikiri walimu zetu, ili swala maona ni swala dogo, lakini ni swala kubwa. Na naona swala dogo kwa maana ya kuweka ule Uislamu mbali. Walimu wengi tumekuwa ajili ya maslahi ya kidunia. Kumbe haya machache ndio akhera ambayo atamfanya mtu aweze kujitambua ipasavyo.
Katika hili unadhani sisi tuna wajibu wa kuwatupia lawama walimu na sisi wenyewe?
Tutakwenda kote, kwa maana kuna mwalimu yuko sahihi katika ufundishaji na kuna mwanafunzi yuko sahihi kufuatana na mazingira ya wazazi.
Sote. Asante. Nasaha zako kwa wanaofuatilia Shalba Online TV. Nasaha zako kwa wanaofuatilia Shalba Online TV ni zipi?
Na saha zangu mimi kwa wote wanafuatilia Shalba TV, nasaha ni waombe ya kwamba tujifunze, tusione kidogo tukaona tukadharau. Kwa mfano changamoto imetokea hapa, nguzo za imani na nguzo za Uislamu.
Naam.
Ni swali dogo, ukimuuliza mtu anaweza akaona ni sahihi, naweza kulijibu, lakini ni kama mimi hapa nimechanganya, kwa hiyo ni changamoto.
Naam, ni changamoto.
Nafikiri wazo ni kwamba tusidharau hata kama tumeshakuwa na mvi. Haya madogo tuyasome na madogo zaidi ya haya tuyasome, kwa maana ya kwamba changamoto hiyo unaweza kuja kwa mtoto wako akakuuliza, baba, nguzo za imani ni ngapi? Nguzo za Uislamu ni ngapi? Mtoto kasha hifadhi, baba unapeleka la nyuma, unapeleka mbele, mtoto anakucheka, huwezi kumpiga.
Ni kweli.
Kwa hiyo tusome hali ya kuwa hatujafa na tuko na afya, basi tujifunze makubwa na madogo yote ambayo tutakayopata kutoka kwa walimu zetu.
Asante sana Brother Ahmad.
Shukrani.
Kwa niaba ya Shalba Online TV, kwa kuwa umejaribu kutupa nasaha mzuri na pia umejaribu kuyajibu maswali mawili matatu, hapa karibu yangu nikiona pale kuna kinywaji, si unatumia?
Aiwa.
Kama sitokukozea radhi, basi Shalba TV watawajibika kukupatia hicho kinywaji, maana da ni joto sana. Ungepata glasi moja inshallah.
Basi nashukuru sana. Nashukuru sana.
Asante sana. Tuko pamoja brother.
Karibu sana.
Asante sana. Mzee, shikamoo.
Habari ya siku.
Salama kabisa.
Vipi hali?
Salama kabisa. Kwema. Naona unapata kinywaji mzee wangu hapo.
Napata kinywaji kidogo. Unajua baridi baridi hizi na upepo huu unasababisha koo linakauka, unajisikia vibaya.
Mashaallah.
Kwa hiyo kidogo unachangamka changamka na kinywaji. Bwana.
Vijana wako wa Shalba Online TV tuko mtaani muda huu. Tukijaribu kuongea na waumini hasa wa dini tukufu ya Kiislamu
Kuhusu
kupitia njia ya maswali na jifunze dini yako, hususan zaidi tukilenga leo hii maswali mawili. Utujuze kunako nguzo za Uislamu ni ngapi mzee wangu?
Nguzo za Uislamu ni tano. Tano.
Na nguzo ya imani ni ngapi?
Nguzo za imani ziko sita.
Nguzo za Uislamu ni nini?
Nguzo za Uislamu kwanza mwenyewe kuwa Muislamu. Sawa eh? Ya pili kutoa shahada mbili. Shahada ya kwanza kushuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni moja na Mtume Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Ndio bwana.
Nasaha zako kwa wanaofuatilia Shalba Online TV ni zipi hasa hususan katika haya maswali mawili matatu madogo madogo ambayo wengi wanakuwa hawayajui hususan katika wale Waislamu?
Waislamu wengi kwamba haswa watu wanafikiria kwamba labda vijana, labda watoto au vijana ndio wanakufa. Umeona wao wanafanya mambo yao wanayotaka, lakini wanaachia wazee. Unakuta kwenye msikiti mara nyingi sana unakuta wazee, lakini vijana wanafanya mambo yao. Sasa kwa hiyo kwamba vijana na wahusia kwamba warudi kwa Mwenyezi Mungu, tuswali, kwa sababu siku ya kuondoka hayo kufa huwezi kujua, anakufa mdogo, anakufa mkubwa. Kwa hiyo vijana warudi, wapiganie Uislamu, tuwe pamoja.
Asante sana mzee wangu.
Haya.
Kwa niaba ya Shalba Online TV tunaomba tuchukue jukumu ya kulipia hicho kikombe kwa sababu umetujuza mambo mazito sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru sana, tuko pamoja.
Hicho kitakuwa juu yetu inshallah.
Haya.
Mtazamaji wa Shalba Online TV brothers, vipi bwana? Asalamu alaykum. Nakuona ni Muislamu bila shaka. Au sio? Unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Sadiki.
Sadiki. Samahani kidogo tunaweza tukadokia hivi.
Angalia hapa.
Bwana mimi naibu sana na mambo ya kamera.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sadiki.
Sadiki.
Na Sadiki una aibu sana na mambo ya kamera bwana.
Bwana naibu.
Sadiki, moja katika nguzo za Uislamu ni ipi ambayo unaijua wewe?
Kusimamisha swala tano.
Eh?
Kusimamisha swala tano.
Ni katika nguzo za Uislamu? Kabisa.
Ndio.
Tupate ushahidi kwa mzee.
Ndio, muulize.
Mzee Bwana Sadiki anatuambia kusimamisha swala tano katika nguzo za Uislamu. Uko sahihi?
Kusimamisha?
Swala tano ni katika nguzo za Uislamu. Yuko sahihi?
Iko sahihi.
Kabisa.
Sio sahihi.
Ah, Bwana Sadiki.
Swala tano yani ni kuswali kwa wakati wake, wakati maalum. Vipindi viko vitano. Hakikisha kwamba unaswali. Kutokea dharura, kuna dharura ambayo inakubalika. Lakini unatakiwa kila siku swali swala tano. Swala asubuhi, adhuhuri, alasiri, magharibi na isha. Kusimamisha swala tano. Wewe kama Muislamu.
Asante Bwana Sadiki. Na moja katika nguzo za imani ni ipi ambayo unaijua wewe brother Sadiki?
Kuamini uwepo wa Mwenyezi Mungu.
Kuamini uwepo Mwenyezi Mungu.
wa Mwenyezi Mungu. Ndio.
Asante sana. Na nyingine katika nguzo za imani?
Kuamini mitume wake.
Kuamini mitume na nyingine?
Kuamini malaika wake.
Kuamini malaika wake. Hivi ziko ngapi vile, 12 au 11?
Zipo sita.
Zipo sita. Kabisa.
Ndio.
Brother Sadiki yuko sahihi sana bwana. Au si vipi wangu?
Kweli kabisa yuko sahihi. Yuko sahihi, ziko sita.
Unahusia nini vijana ambao wanatutizama sasa kupitia Shalba OnlineTV? Kwa namna moja ama nyingine inakuwa ni changamoto sana kuvijua vitu vidogo vidogo kama hivi, lakini ni vya msingi katika dini yao.
Na wahusia wakae chini wasome, wasisome kwenye mitandao, maana vijana wa sasa hivi wengi wanasoma dini kwenye mitandao. Yaani naamini akitaka kujua kitu fulani mpaka Google. Watu hawakai chini, wanatakiwa wakae chini wasome. Tena sio wasome, wafundishwe na walimu ambao wanajua hizi fani za mambo ya elimu ya dini.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Shukrani nawe.
Kwa kuwa nimewakuta katika meza hii, basi Shalba OnlineTV haipendi niwaache hivi hivi. Tunakuomba utapata kinywaji chochote tu ambacho utakipendelea hapa, na kabla hatujaondoka sisi tutachukua jukumu la kuweza kurejesha fadhila hizo, maana umewajuza watu kupitia online hii jambo moja ama mbili.
Shukrani.
Asante sana. Mtazamaji wa Shalba OnlineTV.
Katika kuongezea kwamba mmefanya vizuri kwa sababu kuwapitia watu kwenye kama hivi, hao watu namba mbali kuzungumza nao na kwa ni vizuri, unawaelimisha vile vile, unauza kwamba bwana huku mlipo mnapotea, rudini hivi, kwa sababu siku hizi sasa kila kitu kinaonekana kwenye online moja kwa moja. Kwa hiyo mko vizuri, Mungu awajalie muendelee na kazi hiyo.
Asante sana mzee wangu. Mtazamaji wa Shalba OnlineTV, elimu mtaani, bado tunaendelea, tuko maeneo ya Mkwajuni hapa mkabala na kituo cha mwendo kasi na hali kadhalika cha daladala za kawaida. Tuko tunaulizana kunako nguzo za Uislamu na nguzo za imani. Tunaendelea na tutazidi kukujuza mambo tofauti tofauti. Changu hapa ananikimbia huyu. Sheikh, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Vipi hali? Kwema.
Nimekufuata ndugu yangu, maana mwanzo nilikuja hapa
kidogo mazungumzo kwa mtihani kidogo, sababu hapa nifanya biashara hapa. Walakia mteja wote mazungumzo yatakuwa takatika.
Hamna tatizo, usiwe na wasi. Eti brother, kwa haraka haraka kabla hajaja mteja, nguzo za Uislamu ni ngapi?
Ni sita.
Ni sita.
Sita.
Nguzo za Uislamu ni ngapi?
Sita.
Sita. Na nguzo za imani ni ngapi?
Islamu za Islamu ni sita. Ni sita.
Za Uislamu ni sita.
Za imani sita. Za Islamu ni tano.
Brother Ahmad uko sahihi?
Na
Una Google nini?
Yaani hapo mtu anampigia na mtu anampigia hapa.
Tumuulize.
Sasa nampigia yani sio tumuulize, yani mtu anaongea naye biashara zaidi.
Oh, sawa.
Ndio mambo mengi kidogo hapa.
Asante sana.
Tunaongea sisi tuna nafurahi tu kwamba mpite mara kwa mara. Sio haya maswali na mengine changamoto za hapa na pale katika Uislamu na nini.
Na mengine
Basi sasa ile ule Sharifu ile mtaja jina ndio nimempata sasa.
Kumbuka sasa hivi.
Nimekumbuka. Ijumaa moja au ya jana iliyopita nahisi kama atakuwa alkhutubu yeye hapa msikitini bila shaka. Kwa jina nilikuwa sijamfahamu, lakini tayari ile sura tayari imekuja tayari.
Ile sura imekuja. Shukrani sana brother.
Nashukuru sana shekhe, karibuni sana.
Sheikh, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh kwema.
Alhamdulillah. Shukuru Allah.
Sheikh wangu, samahani kidogo, na swali moja ama mawili ambayo analenga zaidi katika Uislamu.
Naam. Naam.
Hivi nguzo za Uislamu ni ngapi sheikh wangu?
Maana kuna mkanganyiko sana katika mitandao ya kijamii siku hizi. Kuna ambao wanakuambia inalingana na idadi ya nguzo za msikiti, zikiwa nguzo 20 basi ndo nguzo za Uislamu. Nguzo za Uislamu ni ngapi, Sheikh?
Nguzo za Uislamu ziko tano.
Ziko tano. Na nguzo za imani?
Nguzo za imani ziko sita.
Ziko sita. Moja katika nguzo za Uislamu
ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na moja katika nguzo za imani?
Moja katika nguzo za imani ni kuamini kadari za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Asante sana ndugu yangu. Kuna bwana mmoja anaitwa Sharifu Al-Bashir, unamjua?
Sharifu Al-Bashir namsikia lakini sijamjua kwa kumuona, namsikia tu.
Asante sana Sheikh wangu. Huko hapa unashughulika na hapa au vipi?
Mi kazi yangu ndio hii hapa, naandaandaa kasusi kutembeza tembeza mtaani.
Oh, mashallah.
Naam.
Kikombe kimoja shilingi ngapi?
Shilingi 500.
Shilingi 500. Basi kama muda utaruhusu basi mimi nitakunywa, lakini kama hautoruhusu kupitia online TV ya Shalba tutachukua jukumu la kununua vikombe viwili. Kama mimi sitokunywa basi kuna Muislamu huko mbele atamwambia bwana Shalba TV wamekupa kikombe kimoja na mwingine kikombe kimoja inshallah. Kabla hatujaachana tuhakikishe tumefanya huo muamala na tumekupatia 1000 ili ikawe ni sadaka kwa mtu mwingine inshallah.
Basi khairi inshallah, jazakum khair.
Shukrani sana kwa kuweza kutujuza mambo hayo ndugu yangu.
Amin.
Asante. Mtazamaji wa Shalba OnlineTV, bado tunaendelea na kipindi cha elimu mtaani. Kaa hapo hapo ili tuweze kuyafahamu mengi na
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.